Sana, naitwa Meshack Mafwele, kama askofu wa jimbo Mashariki Kati Kaskazini. Kweli tuna semina ambayo imeanza hapa ambayo ni kongamano la mission na uinjilisti. Semina hii hasa imelenga kuwatofautisha mwinjilisti pamoja na umishonari. Maana baadhi ya Wakristo wanadhani kwamba jambo hili ni jambo moja tu na hakuna tofauti yoyote. Lakini kithiolojia utaona ya kwamba missionary ni mtu ambaye anakwenda kuwafikia watu wasiofikiwa na anakwenda mpaka ng'ambo ya nchi za mbali ambazo zinakuwa ni tofauti mila na desturi. Lakini mwinjilisti anakwenda kwa watu ambao wameshafikiwa tayari. Na kwa sababu hiyo utaona kwamba mwinjilisti tunamhitaji kwa ajili ya kuweza kwenda mahali ambapo hata kama watu ambao wamelisikia neno la Mungu au hata kama wako kanisani, anaweza kufanya nao mikutano. Lakini missionary yetu ni mtu ambaye anatumwa kwenda mahali pasipofikiwa, kwenye makabila yasiyofikiwa, kwenye nchi ambazo hazijafikiwa. Huo ndio utofauti kati ya mwinjilisti na umissionari kwa ufupi, japokuwa kuna maelezo mengi zaidi hayo.
Pengine sasa ni nini ambacho umewahusia zaidi wanasemina hii?
Nimewahusia kuweza kuwa na utaratibu wa kuombea namna gani tunaweza tukapata mission, maana Biblia inasema kwamba watu ili waweze kupatikana waingie kwenye huduma ya mission, lazima tumuombe Bwana apeleke watendakazi. Kwa hiyo nimewahusia kwamba waweze kumuomba Mungu ili apeleke watendakazi, na hata kupitia maombi yao tupate wamissionari watakaofika hata nchi za mbali na katika maeneo ambayo hayajafikiwa na makabila ambayo hayajafikiwa.
Pengine sasa kwa kumalizia, nini wito wako kwa wanasemina ambao wamehudhuria?
Wito wangu, ninaomba watu ambao hawajafika kwenye semina hii, tumejifunza mambo mengi kwamba kinachofanya tusifanye mambo hayo ni hofu na mashaka ya kutokujua kwamba Mungu tunayemwamini anaweza yote, ana nguvu zote, ana mamlaka yote, na hakuna kitu ambacho kinamshinda. Kwa naamini ya kwamba kama watahudhuria kwenye semina wataweza kujua namna gani Mungu anawataka watu wamwamini, na watambue kwamba wakimwomba yeye hakuna jambo gumu linaloweza kushindikana, kwamba wakimwomba yeye wakamwamini mambo yote yanawezekana. Na kama mambo yote yanawezekana, basi hata kupata wamishonari wengi inawezekana wa kwenda nchi za mbali, na kupata wamishonari wa ndani pia inawezekana. Lakini lazima tuwe na dhamira ya dhati ya kuomba Mungu apeleke watendakazi.
Asante sana. Mimi naitwa Zefania Fadhili Chanyika, ni mkurugenzi wa umisheni katika jimbo hili letu hili la Mashariki Kati Kaskazini. Ninavyozungumza hivi sasa, kuna baadhi ya vituo wameshahitimisha. Tuna vituo 35 katika jimbo hili. Watu tuliowapeleka kwenye vile vituo ni watu ambao ni wainjilisti, ni walimu, watu ambao tulikaa nao tukawapa makabrasha tu wakaelewa nini wanachokwenda kuzungumza. Miongoni mwao wengine ni walimu professionally, wengine ni madokta, wengine ni walimu wa kawaida, lakini ni watu waliojaa Roho Mtakatifu. Ninawashauri watu wakusanyike kwenye hivyo vituo, maana si makanisa yote, hatukuyafikia makanisa yote, bali ni makanisa 35 katika makanisa 129 yaliyoko jimboni mwetu. Kwa hiyo makanisa jirani, washirika jirani wahudhurie wapate kujifunza umisheni ni nini, uinjilisti ni nini, nini kinachohitajika kufanyika kwa wakati huu tulio nao katika umisheni, tukitambua kwamba uamsho unaendana na umisheni. Hakuna mahali ambapo uamsho umepatikana alafu umisheni ukapigwa chenga ukawekwa pembeni. Uamsho unaendana na umisheni, na wakati huu kuna mafundisho mazuri mazuri yako ndani yake, na tukijua kwamba umisheni ndilo jukumu kubwa tulilopewa sisi kama kanisa, kwamba tufanye hilo, ndio jukumu la kanisa. Nilimkoti Dr. David Shibley anasema kwamba kanisa lisilofanya umisheni linapoteza haki yake ya kibiblia ya kuwepo. Huyo ni dokta, amefanya utafiti, amesoma vitabu, akabobea, akaandika kiposheni kikakotiwa kwenye kitabu cha Go to Nations.
Anazungumza, ni mwalimu mzuri wa kimataifa Marekani huyu, anazungumza kwamba yani mtu asiyeshiriki umisheni anapoteza haki yake ya kibiblia ya kuwepo. Ninawashauri watu wengi wahudhurie, kuna mambo mengi mengi katika siku hizi. Ni siku Jumanne, siku tatu za Jumatano hadi Ijumaa ni siku tatu hizo, lakini Jumapili ndio kilele, tunahitimisha siku ya nne. Ni siku za pekee sana katika mwaka. Mtu akitaka kuelewa umisheni ahudhurie, ili akiulizwa umisheni ni nini na tofauti na uinjilisti asigonge gonge, aelewe. Ni fursa tumepata katika jimbo hili, watu waitumie vizuri, na kwa njia hii tupate uamsho wa watu wanaoitwa kwenye umisheni na watu watakaotegemeza umisheni kwa mali zao, taifa letu lipate kubarikiwa. Asante sana.